Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Zahara Juma. Nimeletwa hapa Sabur nikiwa mdogo na miaka 8. Kwa sasa hivi nimemaliza class 8. I'm so eagerly kujoin form 1. Na kama unavyozidi kuchafua jina la Sabur, kusema kama vinavyofanywa hapa Sabur si vitu vya halali, hiyo yote ni ya uongo. Kila kitu Sabur tunapata, kama ni elimu, tuende madrasa, vyakula, nguo, kama vile vitu ambavyo tunahitajika kupewa na wazazi wetu kwa sasa ambao hawako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Saidi Wasike, niko darasa la 5, nasoma Bahwan. Sisi hapa Sabur tunalelewa vizuri na tunapata malazi mazuri na tunapata upendo mzuri na pia chakula tunakula vyakula vizuri kama watoto wa nje.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'du. Kwa mara nyingine tena nimerudi katika maeneo haya ya Kisauni na nimekuja kufikisha amana ambayo imetoka kwa wafadhili wetu mbalimbali. Kuna ndugu yetu kutoka Canada ametutumia shilingi 30,000, kuna mwingine akatutumia shilingi 10,000 na mwingine shilingi 5,000 na wengine wakatutumia pesa kiwango mbalimbali kwa minajili ya kuwaletea mandugu zetu ambao kwamba wanaoishi katika maeneo haya ya Kisauni, wa bila hasi mayatima ambao walikuwa wakiishi au wakikaa katika markazi ya Sabur, lakini hivi sasa wamehama kwa sababu ya mvua na wamekuja kujihifadhi katika jengo kama hili. Hawa ni wasichana na wavulana wako upande wa pili au upande wa ndani kule. Na wafadhili wetu kama hawa wamekataa kutajwa majina yao. Ni kama ninavyosema kila siku, wafadhili wetu wengi wao hawataki kutajwa majina wala hawataki kujua kuwa pesa imefika wala haikufika. Ikisha kuwa imeingia kwenye mikono ya Abu Shuraim, basi ishatosha kuwa ni ushahidi kuwa amana imefika kwa wale walengwa. Lakini mimi hupenda hata kama hawataki kutajwa majina, basi nitaje hata kama vile viwango ili wajue kuwa pesa imefika kwa walengwa. Kwa hivyo tuwaambia wafadhili wetu wote wale wanaoshirikiana na sisi, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Na hapa mimi nimekuja na shilingi 40,000 baada ya zile shilingi 30,000 ambazo kwamba tulizileta katika siku mbili tatu zilizopita. Leo nimekuja na shilingi 40,000 na leo nimefurahi, naona kuwa nimekutana na timu mzima ya kamati ya Markazi Aswabur. Kwa hivyo nitapenda pia labda wajielezee nani chairman, nani msimamizi, nani founder. Itakuwa uzuri watazamaji wetu wapendwa wakilijua hilo ili wapate kuijua zaidi, yani markaz kama hii ya Aswabur. Barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam
Warahmatullahi wabarakatuh. Mimi hapa ni shangazi, ndio mwanzilishi wa Swabur na mimi ni mkazi wa hapa Mwandoni, na si leo nimelea watoto wengi kweli, na complain nimezisikia, lakini kila mahali kuna changamoto zake. Kila nikitaka kujenga, wale waliotufadhili pale walikuwa wakisema kama ile nyumba, baadhi ya famili mbili wanateta, kila mmoja sema ni ya babangu, ya babu yangu, nikawa nashindwa, tukakaa hivyo hivyo mpaka miaka hii sasa. Napenda kuwajulisha kuwa mimi siwezi kumdhulumu yatima, maanake mimi mwenyewe nalelewa na Sharifu Hashim Kisauni kama yatima, nimesoma Swalihina. Kwa hivyo kwa hisani zenu msinichafue sana, na mimi kumweka Aisha, si kumweka Aisha kwa sababu mimi naona haya kutongeza. Mimi nilikuwa ni mgonjwa. Ramadhani ya mwaka jana nzima nilikuwa kwa mgonjwa hospitali. Ndio sasa hivi Aisha akaja nikamwambia nisimamishie, nizungumzie, nifanyie kila kitu. Kwa hivyo ni hayo tu nilikuwa nataka munione na mujue kama mimi siwezi kufanyia yatima chochote kinyume, maana mwenyewe nalelewa na Sharifu Hashim Kisauni, kama mnamfahamu. Wale ambao hawafahamu, mimi mkiniulizia mtanijua mimi ni nani. Mimi naitwa Zaharia Mahali Mbadi, nasoma Swalihina na nalelewa na Sharifu Hashim. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi tu napenda tu tuwaambie watazamaji wetu wapendwa, bila hasi wale watu ambao hupenda badala ya kusaidia wao hupenda kucomplain, na hili ni jambo kwamba lajulikana kila mahali. Mimi kama Abu Shuraim siwezi kufuatilia pesa ambayo kwamba nimepeana. Baada ya kupeana sina uwezo wa kuweza kuifuatilia ile pesa nijue imetumika vipi, imefika vipi pale mahali ambapo kwamba ni palengwa. Nikisha kumpa yule msimamizi, kama hivi sasa shilingi 40,000 zile nishapeana na timu hii ya kusimamia mayatima. Sasa ni wao na Mungu wao na mayatima. Ikiwa ni nyumba imechomeka, tukisha kuwakabidhi wale watu ambao waliochomekewa na nyumba yao kama ile pesa yao, basi huwa ni wao na ni mgonjwa. Kama mnavyoona hivi sasa tunatangazia wagonjwa ni milioni 2, ni milioni 3. Tukisha kumkabidhi yule msimamizi wa yule mgonjwa, sasa akimtibu na asipomtibu ni yeye na Mungu wake. Ninachokiangalia mimi zaidi kila siku nawaambia ni ile shida yenyewe. Ni kama hapa tumekuja kuona kwa kweli mayatima kama hawa wana shida. Ni kweli markaz ambao kwamba walikuwa wakiishi imeingia maji, imeharibika, hakuna mtu ambaye kwamba anaweza kukaa. Basi hapo mimi sina budi ila ni wasaidie kupitia nyinyi watazamaji wetu wapendwa. Baada ya kupata ile misaada kuwaletea, sasa wale wasimamizi wao namna wanavyoitumia, na hata nikataka kulifanya hilo siwezi, kwa sababu mimi niko kama mnavyoniona hivi sasa. Nikiondoka hapa kuna mambo mengi ambayo kama naongojea. Project ni nyingi, siko katika sekta moja. Lao kama ningelikuwa niko katika sekta ya kusaidia mayatima peke yake basi au sekta ya mambo kuchimba visima peke yake ningekuwa mimi, lakini niko katika sekta tofauti, na hili limesababishwa na nyinyi watazamaji wetu wapendwa. Hivi sasa nikiweka mic hii tayari nitakuwa napigiwa simu, kuna maiti atakutolewa kwa Coast General. Sijamaliza, kuna mwingine ni mgonjwa. Sijamaliza, kuna nyumba ya mayatima. Sijamaliza, kuna na ili niweze kufuatilia kama hivyo wanavyosema baadhi ya watazamaji wetu wapendwa, ni lazima niwe na timu, na timu siwezi kuwa na timu ni mpaka niwe na pesa ya kuweza kuwasimamia au kuisimamia ile timu ya kuweza kufanya mambo kama hayo. Na najua iko baadhi ya miradi ambayo huwa twaisimamia sisi wenyewe, lakini si yote, iko baadhi na ni miradi michache mno, kama miradi ya visima. Mara nyingi miradi ya visima tunaisimamia wenyewe kutoka mwanzo mpaka mwisho, na baadhi ya miradi ya misikiti, kuna baadhi ya misikiti tumeweza kuisimamia wenyewe kutoka mwanzo mpaka mwisho, lakini sio miradi yote, kwa sababu miradi ni mingi sana kama nilivyotangulia kuambia. Sisi kama AQ with Youth hatuna dona. Sisi hatuna dona. Ni hivi sasa mtu akinipigia simu niruke niende nikamsaidie basi. Hakuna dona ambapo kwamba labda asema Abu Shuraim wewe fanya hivi nitakulipa hivi, hakuna. Kwa hivyo uwezo wetu au uwezo wangu unaofanya ndio huu hapa, nishafikisha amana kama ile. Kwa hivyo nishaikabidhi kwa wasimamizi wa markazi kama hii, sasa ni wao na Mungu wao. Na Bibi Aisha au Nana Aisha huyu mnamuona hapa, ambaye mara nyingi hii huwa ndio mzungumzaji, yani kwa niaba ya markazi kama hii. Nasema ya kwamba sikumkuta jana wala juzi. Kwa yule ambaye kwamba aliyosema kuwa huyu amesukumwa tu ni mzungumzaji, mimi sijamfanyia uchunguzi sijui nini, maneno mengi ambayo mazungumzwa. Huyu hajazungumza kwenye video moja wala mbili wala tatu, ni video nyingi, na amezungumza mbele ya timu hii mnayoiona hapa. Ikiwa timu ishampitisha, mimi nitakuwa na makosa gani kutukua maoni yake kuhusu markazi kama ikiwa timu yenyewe au kamati yenyewe ishapitisha? Na ikiwa kuna complaint yote, mimi huwa nasema hili, ikiwa kuna complaint yote ni vema basi mtu achefue kwenye comment, achefue kwenye video, achefue, lakini baada ya hapo ujaribu kunitafuta mimi, unipigie simu tuzungumze. Ingawa linalotakiwa ni unipigie simu tujadiliane, lakini hata kama labda umezoea kuchefua basi chefua, lakini kisha. Lakini la kushangaza ni kuwa baada ya mtu kuchefua, nikimtafuta mimi, nikimpigia simu, ha, njoo tuje tutatue tatizo kama hili, njoo ujitokeze kwenye screen uzungumze yale uliyozungumza kwenye comment, mtu akataa. Akataa. Na mimi sipendi mambo kama hayo. Mimi hupenda mtu atoe video haswa acomplain, aseme haswa Abu Shuraim umefanya jambo la makosa, lakini baada ya hapo kisha pia uje kwa channel yangu tuje tuzungumze kama tulivyofanya masiku yaliyotangulia. Wako baadhi ya mandugu zetu ambao kwamba walijitokeza wakafanya mambo kama hayo, nikawatafuta mimi, nikaenda nikawapa mic asema yale aliyosema kwenye clip yako, ikawa hivi ndivyo ninavyopenda mimi na ndivyo inavyotakiwa, aswaraha raha.
Nimerudi tena mimi kama msimamizi wa watoto Nafikiri mmemwona mama mwanzilishi. Kuna tofauti ya mama mwanzilishi na mwenye kusimamia watoto. Hii timu ambayo tuko nayo hapa yote tunasaidiana kusimamia watoto. Kama mnavyomwona huyu mama, Ramadhani ya mwaka huu, ni mwaka huu shangazi, si mwaka jana, hakuweza kufunga, alikuwa hospitali na operation, alikuwa amefanya operation. But wale waliokuwa wakija wakimtafuta walikuwa wananikuta mimi. Mmoja wao ni Abu Shuraim akiwa na amana, ametumwa na watu tofauti tofauti. Yeye kwenye kitanda chake cha ugonjwa salamu zote alikuwa yuazipata kupitia mimi hapa. Na nimesikia vibaya nitasema kwamba kama mimi nimenunuliwa ili niongee. Mimi sijanunuliwa. Mimi nafanya kazi ya watoto hapa kihaki lilahi, hata Mwenyezi Mungu anaona. Na sifanyi mtu anione, nafanya kwa sababu ya Allah. Sasa mimi ningependa kuinua watoto wawili ambao wameketi katika hichi kituo sasa hivi. Kuna msichana anaitwa Amina. Amina yuko wapi? Amina ajieleze, yuko darasa la ngapi na kituo hichi kimemfaidisha na mambo gani? Karibu Amina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Amina Muhammad. Mimi nililelewa Swabur since I was so young. So hakuna shida yenye tunapitia hapo Swabur. Na pia ningependa kusema kuwa hawa watu ndo walinisaidia mimi nikaenda national school na wakanitafutia mtu ambaye ananilipia school fees. So utasikia raha kama ni chakula tunakula tunashiba, tunalala mahali pazuri. So tunashukuru tu Mungu, hakuna any challenge tunapitia. The most challenge tunapitia tu ni maji tu inaingia most of the time.
Mimi kuna swali la ni haraka haraka au basi endelee. Kuna habari moja kuwa kuna baadhi ya watoto hapa si mayatima, mumeunganisha tu. Ni habari hiyo kweli?
Mimi nitasema si ukweli, na pia nitasema si ukweli na nitasema ni ukweli.
Jamani.
Kwa sababu gani? Hawa watoto hapa tunawapata kwa serikali wengine. Watoto wengine hapa ni yatima kabisa, hana baba hana mama, mwingine ana mama hana baba. Wengine ni watoto ambao tunapewa na serikali. Watoto ambao wako less fortune, kwao ni maskini, hawajiwezi, wanatoka katika familia za kimaskini. Hata kila jioni ukija hapa jioni huwa tuna feeding program ambao tunachukua watoto wa hapa hapa, na wakati tukiwa Swabur kabla markaz haijaingia maji tulikuwa tunawalisha kila jioni. Wakitoka kwetu wanaenda kwao kwenda kulala. Hilo ndio jambo ambalo linaweza kusema.
Kwa hivyo hawalali hapa.
Au wakuja hawalali hapa, tunabaki na wale wale wetu. Sasa hao katika hiyo feeding program ndio huwa wanaingia, tunakuwa na wao.
Idadi ya mayatima haswa ni watoto wangapi?
Watoto 50.
Watoto 50.
Yeah. Watoto 50.
Ambao hapo wote ni mayatima.
Hapa kuna mtoto alikuja, yuko wapi Isa? Isa yuko wapi? Alikuja hata hajielewi.
Ndugu zangu watazamaji, wa kuzungumza katika watoto ni wengi. Nafikiri takriban wote, kila mmoja atakuchukua nafasi kuzungumzia kuhusu namna wanavyohudumiwa katika markazi hii, isipokuwa tu mimi napenda niregelee na niwaambie.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.